Sekta ya elimu katika nchi za Afrika bado iko nyuma kidogo, hivyo inahitajika nguvu kuondokana na changamoto zilizopo. Yaani tuwe na silaha halisi ili tuweze kupata ushindi halisi unaoonekana kwa takwimu. Hivyo tukiwekeza katika elimu bora, tutaondoa changamoto ya 70% ya watoto wa miaka 10 wa shule za awali na msingi wenye changamoto ya kutokuweza kujua kusoma na kuandika. Hali hii inaonekana kwenye taarifa ya World Bank ya mwaka 2024 ambayo wameita learning poverty, ambayo kwa kweli bado tuna watoto wengi hawana uwezo wa kujua kusoma na kuandika. Jambo la pili, tukiwekeza katika elimu bora tunaweza kutatua changamoto ya ukosefu wa walimu bora hususan maeneo ya vijijini, ambapo hadi kufika mwaka 2030 Afrika tunahitaji walimu milioni 17 ili kuwa na elimu bora ya msingi na sekondari, ambayo ndiyo nyenzo muhimu ya kuwafanya watoto wetu kupata elimu ya juu. Na tatu, tukiwekeza katika elimu bora tutaweza kuwa na mifumo thabiti ya elimu ya kidijitali, yani digital education, ambayo itasaidia kukabiliana na changamoto zilizopo na kuendelea na mazingira tuliyonayo. Ndugu washiriki, katika mkutano huu wa mwaka nimefurahishwa sana na kauli mbiu yenu isemayo Strengthening Systems and Investment, Advancing Domestic Resources, Mobilization of Inclusive, Quality and Sustainable Education in Africa. Kauli mbiu hii ina maana kubwa sana katika nchi tulionayo na bara letu la Afrika, kwamba ili tuweze kusonga mbele katika kuhamasisha rasilimali za ndani na elimu jumuishi bora na endelevu barani Afrika, ni muhimu sana kutoa kipaumbele kwenye elimu yetu. Kauli mbiu hii kwa maneno mengine ni ya kizalendo na kutukumbusha kutegemea zaidi rasilimali za ndani ili kuwa na elimu endelevu barani Afrika. Dhana ya kuamini kuwa tuna mtu mahali fulani anapaswa kutusaidia kwenye elimu yetu wenyewe, lazima ifike mahali tuanze kuiondoa taratibu. Tuamini kuwa yeyote anayekupa kitu basi ujue kuwa anategemea ukue, baadaye ujitegemee. Bara la Afrika na sisi kama Tanzania lazima tuongeze rasilimali fedha kwenye elimu kwa ajili ya watoto wetu. Hivyo nawasihi tuishi kauli mbiu hii kufikia utekelezaji wa matakwa ya kimataifa ya kutenga na kutekeleza walau 20% ya bajeti ya nchi katika maendeleo ya elimu. Katika kutekeleza jukumu hili, sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miongoni mwa nchi ambazo tumepiga hatua katika kuelekea kutumia na kutegemea rasilimali za ndani na kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu kwa maendeleo endelevu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuongeza kiwango cha bajeti ya elimu kutoka shilingi za Kitanzania trilioni 4.7 kwa mwaka 2020/21 hadi kufika trilioni 6.16 mwaka 2024/25. Hii ni kiashiria kingine kuwa tumeamua kwa dhati kuweka rasilimali nyingi kwenye elimu kwa ajili ya watoto na vizazi vyetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuhakikishia kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na TAMISEMI na wadau wengine wote tumejipanga kujifunza kwenye yale yote ambayo yatajadiliwa hapa na kwenda kuyaweka katika vitendo ili tuongeze rasilimali zinazotakiwa katika utolewaji wa elimu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikuthibitishie kuwa maelekezo yako yote ambayo utayatoa hapa pamoja na maazimio ambayo yatafikiwa katika kikao hiki, tuko tayari na tumejipanga kuyatekeleza na tutayasimamia ipasavyo.
Kuna mambo makubwa saba yaliyoadhimiwa kwenye kongamano la nne la ubora wa elimu wa kimataifa lililofanyika mwaka jana kwenye viwanja hivi hivi kwenye ukumbi huu wa JNICC. Mojawapo tuliomba serikali kwa kushirikiana na wadau iweze kufanya mapitio ya sheria ya elimu ili iweze kuendana na mabadiliko ya kisera yaliyofanyika pamoja na mitaala. Na tunaona tayari serikali kwa kushirikiana na wadau iliunda kamati ya kitaifa ya kupokea maoni ya maeneo yanayohitajika kufanyia marekebisho kwenye sheria ya elimu ya mwaka 1978 ili iweze kuendana na mabadiliko yaliyofanyika kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tuliyaongea kwa 95% tumeona utekelezaji wake kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wakishirikiana na development partners pamoja na wadau tukiwemo sisi tukifanyia utekelezaji kwa pamoja, kwa sababu mojawapo ya jambo ambalo limewekwa wazi na bayana katika sera ya elimu na mafunzo Ni kwamba sisi tunapanga pamoja na serikali na pia tunatekeleza pamoja. Kwa hiyo tunaona sio tu msemo, sio tu tamko la kisera, tunapanga pamoja na ni kweli tunatekeleza pamoja. Na ndio maana umeona hata ile kongamano tumefanya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kuweza kufikia hapa tulipofika leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.